Halo, halo, lolote atakalowaambia msipishe, fanyeni. Akamwita Yesu akamwambia, mwanangu, tumeishiwa divai, tuna nini? Saa yangu, lakini kwa sababu ya hali hii imetokea, waambie walete yale mabarasi, yale mamitungi yaliyoko kule ya kutawadhia, waambie wayalete, wajaze maji. Lolote atakalowaambia fanyeni. Hawakujiuliza mabarasi, vitu vya kutawadhia, tuweke maji, lakini kwa sababu Mariamu amesema lolote atakalowaambia fanyeni, wakaenda ile mitungi kaijaza maji. Walipojaza maji, Yesu akawaambia, choteni kidogo umpelekee mkuu wa meza. Alipokwenda kuonja mkuu wa meza, mimi nasema haleluya, haleluya. Nasema habari za Yesu, haleluya. Sisemi habari za mtu mwingine, sisemi habari za nabii mwingine, nasema habari za Yesu aliyekufa akafufuka, aliyesema niueni, baada ya siku 3 mimi nitafufuka. Nasema habari za Yesu, haleluya, ambaye yu hai, yu hai, anaishi. Sisemi habari za mitume waliokufa hawakuweza kufufuka. Sisemi habari ya manabii waliokufa hawakuweza kufufuka. Nasema habari za mtu mmoja, yeye anaitwa Jemedari, yeye anaitwa Yesu, yeye anaitwa jiwe kuu la pembeni, yeye anaitwa Niko ambaye niko, ndiye ninayesema mchana wa leo anatenda miujiza, atatenda hata mchana wa leo. Sema amen, sema amen, sema amen. Walipopeleka kwa mkuu wa meza, alipoonja akashangaa. Muujiza wa Yesu lazima washangaze watu. Haleluya, haleluya. Huyu ndiye Yesu. Unapoona mtu yupo katika kiwango fulani cha maisha, kuna mahali amepita, ana mambo mengi ya kusimulia, mapito aliyoyapitia. Mtumishi wa Mungu aliyesema kwamba alipuliza upepo gesi, mtungi ukajaa gesi, alipungwa na tusaidia tunapopita. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtumishi wa Mungu mmoja, baba yetu Askofu.